Hapa watu wamewekeza pesa zao, wengine za kustafia na nyinginezo. Sicho Chama cha Mapinduzi tunachokifahamu sie.
Kutokea kwenye flyover namba 2 hapa Amani visiwani Zanzibar, ni vilio vya wafanyabiashara ambavyo vinavyotawala na kusikika mara baada ya magurudoza kupita katika maduka yao zaidi ya 30. Wafanyabiashara hawa wanakilalamikia Chama cha Mapinduzi kwa kwenda kinyume na kile kinachodaiwa makubaliano ya kwamba awali maduka haya waliyajenga, lakini kikwazo kimekuja mara baada ya wafanyabiashara hawa kudaiwa kutopatiwa fidia za kujenga maduka haya ambayo awali waliyajenga. Wananchi hawa na wafanyabiashara hawa wanapaza sauti wenye dhamana ya maduka haya kusikia kilio chao, pamoja na kwamba maduka haya ambayo tayari yameshavunjwa, yako maduka mengine ambao ni ya phase 2 nayo yanatarajiwa kuvunjwa hivi karibuni. Wananchi hawa wanapaza sauti na wasiwasi wao kuhusiana na sakata hili.
Hapa watu wamewekeza pesa zao, wengine za kustafia na nyinginezo, ndio wamezileta hapa kwa ajili ya kufanya biashara, na waliamini kwamba hapa kuja hapa kwa baba na mama, kwa sababu wakati huo tulikuwa tunakiamini kama Chama cha Mapinduzi ndiyo baba ndiyo mama. Lakini haya yanayotendeka sasa hivi tunaona sicho Chama cha Mapinduzi tunachokifahamu sie. Tunahisi kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa hayafahamiki kwa kweli. Sasa sijui kama ni sera za chama zimekuwa hivyo au labda wale ambao wamepewa madaraka kwa wakati huu ndio wamekuwa hivyo. Sasa ukiondoa wale ambao wamevunjiwa kule bila kupoa chochote kile, tukija na hawa wengine hao ndio juzi wanakuja kunipa taarifa kama wamekuja watu kutoka wa mawasiliano, wanawaambia kama nao baada ya wiki hapo washaondoka panavunjwa. Mimi kama kiongozi nikafuatana na mwanasheria wangu tukaelekea huko mawasiliano. Kwa bahati tulikuwa tuna shida na waziri, waziri akatupeleka kwa katibu. Nilipomuuliza maswala haya, katibu akasema ni kweli, na hapa pia wana programu yao ya kutaka kuvunja vile vile kama wale wengine. Sasa tunasema ndo tunajiuliza kwamba Chama cha Mapinduzi ambao ndo tuko pamoja hapa hajatuambia swala hilo. Alau wale kule waliovunjiwa walikuwa alau walikaa alau vikao vitatu vinne vya kuzungumzia kazi ya pale. Walichokosana ni katika masuala ya fidia tu, hawakupewa chochote. Sasa hawa ambao wamepewa wao hawakuitwa hata kikao kimoja, hakuna alama yoyote iliyowekwa hapa kama nyinyi alau mnavunjiwa. Alafu leo uje kumwambia tu ndani ya wiki iwe ahame, atafanya nini mtu kama huyo? Na biashara zetu ndo kama mnazojua. Sijui kitu kigumu kipi. Sikifahamu mimi kwamba mpaka leo hawa wanashindwa hawa kuwafidia wafanyabiashara wakaendelea na maisha yao. Huku ni jengo lake mwenyewe. Sasa wewe unasema kama utamjengea litakuwa ni lake hilo lako yeye. Hapa akashindwa kunijibu. Kwa hivyo mwisho wa habari akaniambia toa mawazo yako, wewe unahisi vipi? Mimi nikamwambia mimi mawazo yangu ya mwisho kwamba kwa kuwa sisi na nyie ni wabia, hizi pesa zikate katikati. Shakata katikati, nusu hapo wafanyabiashara, nusu chukueni nyinyi. Akaniambia ni wazo zuri.
Sasa hivi siku ya tatu ndo hali yetu hapa, hali mbaya kabisa. Hofu kubwa sisi, nataka muda ya kutosha, natafuta mlango au store go down ya kuhamisha mzigo. Tuna uwezo kupinga ile mambo ya serikali, lakini tunaomba tu mwezi miwili mitatu angalau, sisi tunapata kuuza mzigo wako.
Tunasikitika sana kwanza kwa kitendo tulichofanyiwa, lakini vile vile tunasikitika kuwa tumefanyiwa hichi tulichofanyiwa, lakini hakuna malipo ya fidia tuliyopewa. Tunasikitika kwa sababu utoaji wa taratibu haukuwa mzuri, lakini pia sisi hapa hili eneo la CCM tulipewa viwanja tu, sisi tukajenga wenyewe, lakini ilikuwa sisi tulipwe ndo tuondoke, lakini tumevunjiwa na kuvunjiwa kwenyewe kwa haraka haraka, lakini hakuna fidia yote ambayo tumepewa. Sisi tunataka chama watulipe fidia ya majengo yetu ambayo tumejenga. Sina hakika kama Mheshimiwa Rais hili swala analijua. Na kama kulijua basi analijua kwa upande mmoja. Sisi tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais kwanza atuite sisi tumpe upande wetu wa pili.
Na hapa katibu uenezi CCM Zanzibar ndugu Hamisi Mbeto anatolea ufafanuzi kuhusu sakata hilo.
Wakati wanajenga tunakubaliana, tukaambia harama zao za ujenzi zitatokana kwenye kodi yetu. Kwa maana tukakubaliana, Mfano, kama kodi ulikuwa unalipa 50,000, sisi tuko tunachukua 25,000, 25 kujirifandi gharama zao za ujenzi. Kwa maana leo nataka kusema kwamba wao yale majengo wameshajilipa kutokana tangu 90 mpaka leo. Fanya hesabu hiyo, na ukizingatia basi, tukitaka kupiga hesabu enzi hiyo mfuko unauzwa shilingi 1500 kwa saruji. Kwa maana hiyo bado chama nazungumza na sisitiza, tutakaa nao tukimaliza kupisha mradi, baadaye tutaangalia modality ya kuendeleza lile eneo.